Ni wapenzi official kabisa. Meneja na msanii wake wako vizuri, au sio?
Hamna kitu kama hicho.
Miaka mingapi sasa kwenye mahusiano ya kazi?
Hamna kitu kama hicho. Mahusiano ya kazi. Mwaka na
Mtenga mambo yako ni mengi. Ah, sasa hivi manager. Sasa namna hiyo. Mambo ni fire.
Kwa hiyo
Okay, management au manager. Unajua manager kike tumezoea
hivi
Sasa hivi nawe ni manager wa kike naye.
na
Kwa tukuweke kwenye hiyo category.
Eh, of course.
Okay, fine. Unaitwa nani? In case kesho kesho kutwa watu wajue bwana kuna manager Sepe na kuna manager
ndio
Kuna mimi naitwa Nasra.
Nasra.
Manager Nasra, Madam Nasra or Rich Kid.
Ah, Madam Nasra ama Rich Kid ama
Rich Kid.
Manager Nasra.
Sasa
Okay, tell us, tuambie ni nini kipya kutoka Pilipili Entertainment.
Pilipili ni ndo wenye entertainment yake.
hapo kweli.
Of course. So miaka 10 iliyopita tulianza na muziki. Kama mnakumbuka Baby Madaa na Faisal kipindi kile wakati tuko Strategy.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah. Sasa kipindi kile industry yetu ya muziki kwa hapa Tanzania ilikuwa bado sana sana sana. Na sisi kitu ambacho tulikifanya mpaka sasa hivi hakuna ambaye amekifanya. It was something big, yani kila mtu kwanza, hakuna mtu alijua kama ni wabongo, hakuna mtu alifahamu. Yani they thought kwamba ni watu kutoka huko nje.
Mimi najua hindi.
Yeah. Kwa hiyo tukaona da hapa bado.
Kwa mkaja movie.
Tukaingia kwenye movie, lakini muziki ukabaki.
No.
Lakini tulikuwepo, afu tulianza na muziki.
So,
Hatukupoza. Mimi au Mimi hatukupoza. Tuliamua kwanza kusimama, alafu tuendelee na vitu vingine. Right now sasa tunaanza kuona watu wanauelewa, tumerudi tena.
Okay. I want to introduce watu wajue huyu ni artist kutoka Pilipili Entertainment.
Hey, yo, what up? It's your boy, Final Mr. Awesome, Cool Boy Ninja Mkush all the way from PMM. You know what it is? Shabash.
So,
Isije ikawa haikutendei haki. Let's make it official.
sema hata hivyo umependeza sana.
Fanya tena sababu umenichanganya hapo katikati. Ngoja shika moja. Honest wait a second.
Hey, yo, what up? It's your boy, Final Mr. Awesome, Cool Boy Mkush all the way from PMM. Shabash.
Wewe umeshika lini?
Mimi Shabash.
Oh yeah,
Ni awesome, ni awesome, right?
oh,
Mr. Awesome. Finally.
Sema umetoka King'ang'anizi yani
oh yeah.
Sasa ambacho ulikikosa huko kwingine kote ambacho unakipata Pilipili Entertainment right now, kama ukae nao relax.
Kila mhangaikaji anategemea pumziko kubwa. Sawa bwana. Sina kitu ambacho nimeikosa, lakini sikuwahi kukipata. Nimekuja Pilipili, kuna kila kitu, production ya audio, production ya video, treatment, kujaliwa, kuishi, yani mazingira fulani hivi fresh sana.
Yeah. Ni nani alimapproach mwenzie? Finance alikuja akasema nataka kazi Pilipili au Pilipili ilimuona then ikaamua tunaye down.
Alikuja Pilipili, tulikuwa tunaangalia vigezo vyetu tunavyotaka.
Ndio vipi hivyo vigezo?
Kwanza mpaka tumkubali tu kumsign, tulichukua pipeline tumkubali, yes.
Mitano. Yeah.
Tukakaa naye hivi hivi, tukasema okay, sasa anaweza akaingia, lakini sio kuingia hivi hivi, still tukamwendelea kumtrain mpaka sasa hivi. Sasa tume okay, nenda mjini na wewe.
yuko sawa. Mazingira
Tushakupa green card, tumekupa visa kuingia mtaani na kufanya balaa lote.
nenda baba.
Una promise nini wananchi?
Kwanza idea kali, ngoma kali, Kuanzia utunzi, kuanzia creativity za video. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa sana kutoka kwangu na PMM kwa ujumla.
Performie ili tuweze kuona pia tu kwenye locations mbalimbali kama anaweza kuperform vizuri.
Yeah. Eh.
Sema leo tumewasamehe.
Kwamba
Tumewasamehe.
Tumewasamehe.
Inasemekana kwamba dada meneja na brother hapa we
We. Hiyo mimi naifananisha labda na Marco Icardi wa Inter Milan alikuwa sasa hivi na PSG, yeye na meneja wake kama anafanya namna hivi au?
kwamba nyie mnabugana neno, sema basi ili tuliache leo.
ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Pale kazi hayo wengine baadaye.
Ndio.
Tupe kitu mzee, tupe performance hapa. Ili bugano siku nyingine.
Na pesa pia kesho. Waone wivu hadithi.